Wa Songwe amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva wa gari ya TRA, ambapo gari hiyo ilikuwa ikitaka kukamata gari iliyodhaniwa kubeba bidhaa za magendo kutokea nchini Zambia kuingia nchini.
Katika gari hilo kulikuwa na mtumishi mmoja wa TRA wa mkoa wa Songwe na watumishi wanne kutoka mkoa wa Mbeya. Kawaida tunafanya kazi kama timu kwa ajili ya kudhibiti vitendo vya magendo vinavyopita katika mpaka wetu huu wa Tunduma na kule Ileje. Chanzo cha ajali ambayo kwa taarifa ambazo nimepewa kwamba ni mwendo kasi, na unafahamu kwamba hawa watu wa magendo wafanya biashara za magendo mara nyingi kwamba huwa wanawakimbia watu wetu ama polisi au TRA. Kwa hiyo mwendo wao unakuwa ni kubwa sana na kasi sana. Kwa hiyo na sisi vijana wetu wanalazimika kwenda na mwendo huo huo ili kwamba kuweza kuwakamata.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na hapa anatoa wito kwa madereva.
Kwa maeneo ya Old Voa kuna ajali mbaya imetokea na ambayo imesababisha vifo.
Leo ilikuwa inaenda Magendo akaona huku kuna gari nyingine inapita, fanya timing haipite hii haraka, yeye akapita.
Kwa haraka sana tulifika eneo la tukio ambapo tulikuta gari la serikali la TRA STL namba 8825 aina Land Cruiser likiwa limeigonga Fuso namba T 568 ANE.
Sasa ile gari akapita, huyu akaona ndio maana huyu akaleta kijana huku pembeni. Sasa ile gari pita kama ile gari ishakutana naye ikabidi sasa atoke kule aje.
Hii ni Fuso iliyokuwa inatokea Tunduma. Wote waliokuwemo kwenye gari la TRA, wafanyakazi wa TRA mkoa wa Mbeya wanne na mfanyakazi wa TRA mmoja kwa upande wa Songwe, upande wa Tunduma wote walipoteza maisha.
Matairi yote yameng'oka.
Kwa Songwe kadhalika mkoa wa Mbeya tunapambana sana na vitendo vya uhalifu, hasa uvushaji wa magendo. Na hawa ndugu zetu ambao wamepoteza maisha walikuwa katika doria na ndio umauti ukawapata. Wito kwa madereva wote, kwanza wahakikishe kuwa wanafuata sheria za usalama barabarani.
Dereva wa lori iliyogongwa naye akaeleza namna alivyoshuhudia ajali hiyo inavyotokea.
Kuna gari zilikuwa mbili, zilikuwa zinafukuzana. Ile Land Cruiser kulikuwa na gari nyingine nyeusi. Baada ya ile gari nyeusi kupita, Land Cruiser ndio ilikuwa inafuata nyuma. Ile gari ilipopita mbele, kukaa kumetokea gari nyingine ambayo inaenda Tunduma. Sasa baada ya ile gari kutoka kule, huyu hapa alishindwa kutanua na alikuwa spidi. Baadaye ndo nakuta kanigonga kwa nyuma, gari kazunguka mbele. Basi nikaa nimesimama hapo, ile gari iliyokuwa inakimbia imepita.
Watumishi waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni Bernard Mshingi, Zalia Sifoni dereva, Joel Mtondwa, Saidi Budi na Vahadi Hassani. Robert Ngonya, EATV Habari.